Malumbano ya kisiasa baina ya wanasiasa ambao wamejitokeza kuonyesha nia yao ya kuwania ugavana wa Kajiado yanaendelea kuwachachawiza wakazi. Gavana wa kaunti hiyo David Nkedianye na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku sasa wamegeukia kuzozana hadharani, kila mmoja aking'ang'ania kumpaka tope mwenzake.
Siasa ya Kajiado County imewaka kwa sababu ya kuwepo kwa Ole Lenku.
Kuna wengine pia walienda, walibahatisha, walipata kazi mahali ingine, labda hamwajui sana, najua walikuwa wanakaa Nairobi sana, nyinyi hamjui. Walikuwa wamepewa kazi na wakashindwa, na sasa wanasema twendeni huko Kajiado kwa sababu tulikuwa sisi tuko Nairobi na watu hawajajua kwamba tumeshindwa na kazi, twendeni tuwadanganye.
Nimeanza safari ya kuwaunganisha wana Kajiado bila kujali kabila lao, rika yao na chochote kile ambayo inaweza kuwatenga.
Ingia mahali analala, akiamka anasema kwani leo hii imekuwa mrefu namna gani?
Makelele ya gavana yetu Dr. Nkedianye hiyo haitusumbui.
Wale watu hakuna kitu wamefanya, wanataka wabebwe na pati. Kama umefanya kazi, simama pale, sema mimi ni kiongozi, chagua mimi kwa sababu ya A, B, C. Usingojee mteremko ati mahali iko mteremko ushikilie trailer ya pati ibebe wewe.
Kwa sasa wawili hao wamesalia kuandaa mikutano katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo, lengo likiwa kuwarai wakazi kuwaunga mkono. Gavana Nkedianye ni wa mrengo wa CORD, ilhali Ole Lenku anatazamia kupata tiketi ya chama kipya cha Jubilee. Kennedy Mureithi, QTV.